Za Roho Mtakatifu. Biblia inasema kwenye kitabu cha Yoeli, ile sura ya 2 mstari wa 28, anasema siku za mwisho nitamimina Roho wangu juu ya wote wenye mwili, nitamimina Roho wangu juu ya wote wenye mwili. Kwa hiyo lazima kuwekeza nguvu za Roho Mtakatifu ndani ya hicho kizazi. Maana yake usipowekeza, dunia itawekeza nguvu za uchafu, nguvu za uharibifu ndani ya hicho kizazi. Kwa hiyo kizazi kitakuwa kina ujanja au kina uwezo fulani kwa ajili ya mambo mabaya, kwa ajili ya mambo yasiyofaa, na mwisho wa siku hicho kizazi kitakufa. Lakini jambo la nne, kuwekeza karama na vipawa. Kuwekeza karama na vipawa. Lazima kuwekeza karama na vipawa. Kwa hiyo mambo manne hayo kwa uchache nilihebu kutoa hayo. Jambo la kwanza, mambo ya dini. Lakini jambo la pili kuwekeza ni utukufu wa Mungu. Jambo la tatu, nguvu za Roho Mtakatifu. Jambo la nne, karama na vipawa vya Roho Mtakatifu. Mambo haya yanatakiwa kuwekezwa ndani ya kizazi kipya. Haya mambo yanapaswa kuwekezwa ndani ya kizazi cha .com, ndani ya kizazi cha simjanja, ndani ya kizazi kinachojua kutumia mtandao wa intaneti. Lazima kuwekeza ili wautumie mtandao wa intaneti kwa ajili ya kupeleka gospel, kwa ajili ya kupeleka neno la uzima, ili kwamba wasiutumie huo mtandao kwa ajili ya kupotelea humo, lakini wautumie mtandao au watumie teknolojia au sayansi na teknolojia kwa ajili ya kumhubiri Kristo au kwa ajili ya kufikia ulimwengu. Hebu sema amen. Hebu sema amen. Hebu sema tena amen. Kwa hiyo lazima kuanza kuwekeza hivyo vitu kwenye kizazi kipya. Tusipofanya hivyo, kimsingi ulimwengu au dunia ya utandawazi kuwa kama ilivyo sio kosa wala sio tatizo, ni majira. Kwa sababu Danieli alitabiri kipindi chake akasema maarifa yataongezeka duniani. Maana yake ni jambo lipo limetabiriwa kwamba lazima maarifa yaongezeke, lazima maarifa yaongezeke. Na kama maarifa yanaongezeka duniani, basi lazima naye Mungu pia aongeze maarifa zaidi. Kwa hiyo Mungu huwa hayuko nyuma, Mungu huwa yuko mbele ya kila kitu, kwa sababu anaitwa Alfa na Omega. Maana yake mianzo yote imemkuta na miisho yote itamwacha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima kuwekeza. Hebu angalia kwa mfano neno la Mungu linavyoelekeza au kutoa mwongozo, na limekuwa likisisitiza kwenye kizazi na kizazi na kizazi kwa habari ya kuwafundisha watoto wao au kuwekeza kwa vijana wao au kuwekeza kwenye kizazi kipya, ili hiki kizazi kisije kikafa, kizazi hiki kisije kikapotea, kizazi hiki kiweze kwenda sawasawa na ile neema ambayo Mungu ameikusudia. Hebu tuangalie kwenye kitabu cha Yeremia ile sura ya 9. Kitabu cha Yeremia ile sura ya 9. Ninaomba tufungue kwa pamoja kwenye Biblia zetu kitabu cha Yeremia ile sura ya 9. Kuna kajoto kidogo, usilale, jitahidi kutokulala kwa sababu maarifa haya ni ya muhimu sana kwako ili yakusaidie. Yeremia sura ya 9 mstari wa 20 hadi ule mstari wa 21. Maandiko yanasema, lakini lisikieni neno la Bwana enyi wanawake. Lakini lisikieni neno la Bwana enyi wanawake. Neno hapa linaongelea wanawake. Sasa usije ukajisikia vibaya wewe mwanaume ulioko hapa kwamba hili ni neno ambalo linaambiwa wanawake, lakini katika Agano Jipya neno mwanamke linasimama kama kanisa la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Na tunapoongelea kanisa tunaongelea mtu aliyeokoka. Maana yake kila aliyeokoka ni mwanamke, kwa maana ya kwenda bibi harusi wa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani bila kujali na ndevu zangu, kuna saa na kuna siku itakapofika nitavalishwa shela kumlaki bwana harusi ambaye ndiyo Yesu Kristo pale mawinguni. Sasa usiniulize itafananaje au itakuwaje, lakini Yesu anajua yote. Hebu mpigie Bwana Yesu makofi.
Kwa hiyo kwa Agano Jipya neno mwanamke linaongelea kwa habari ya kanisa. Sasa naomba uvute picha yako kwenye kanisa, iondoe picha yako kwa mwanamke aliyevaa gauni. Kwamba namuona mwanamke amevaa gauni au amevaa kitenge chake au amevaa toa hiyo picha sasa, iweke picha kwenye kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nirudie tena kusoma mstari wa 20. Lakini lisikie neno la Bwana enyi wanawake, na masikio yenu yapokee neno la kinywa chake. Hebu sema, na masikio yenu yapokee neno la kinywa chake. Sema neno la kinywa chake. Maneno naongea yananitia, yani yananitia hasira. Nataka uongee kama mtu aliyeshiba hivi, eh? Tuko sawa sawa? Sio ongea utafikiri uko msibani. Hapa hakuna mtu ambaye yuko msibani hapa. Tuko mbele ya mfalme wa uzima. Na madeni kama hapa ilishakwisha. Hata kama unadaiwa kiasi gani na SACCOS, waambie achane na mimi, niko saa ya kujifunza neno la Bwana. Tuko sawa sawa. Naomba uchangamke. Nahitaji watu waliochangamka leo, kwa sababu leo kuna moto lazima utawaka. Wewe usikaekae tu kama umenyeshewa na mvua hivi. Hebu sema amen. Jifunze kuwa active, sawa eh? Kwa namna utakavyojiweka ndivyo Mungu atakugusa. Ukijiweka nyolonyolo unapotelea mbali kule. Kwa hiyo kaa uwe sharp. Hebu sema niko sharp. Sisi sote hapa ni vijana. Hapa naongea na vijana katika ulimwengu wa roho. Hata kama age imekwenda na miaka 70, 80, wewe ni kijana. Nadhani kuvuta kukutoa kule kwenye uzee ni kuleta kwenye ujana hapa, mambo yafanyike kwa jina la Yesu. Kwa sababu vijana ndio wanaenda vitani. Kwa taarifa yako, wazee huwa hawaendagi vitani, ila vijana ndio wanakwenda vitani. Na ulimwengu tulionao ni ulimwengu wa vita. Haujashindana, hujafanikiwa, haujapenya, kwa sababu unatafuta kila wakati. Kwa hiyo lazima uvae ujana, hata kama ni bibi unatembea na mkongojo, unavaa ujana, alafu Isaka anazaliwa kwa jina la Yesu. Si unajua Isaka hawezi kuzaliwa kama age imekwenda, eh? Lakini jiulize kwa nini Isaka alizaliwa wakati Sara umri ulienda miaka 90. Ni maana Mungu amemvuta akamrudisha kama binti wa miaka 30 hivi, alafu akatunga mimba. Wakati wengine wanaangalia ni bibi, lakini Mungu anaona ni binti mrembo, binti mrembo, mke wa Ibrahim ambaye ana miaka 30 hivi, 35 hivi, 40 hivi, alafu mjamzito, alafu anakwenda reba, anakwenda kupush. Watu wanajiuliza mzee anaweza kuzaa, mzee anaweza kupush. Wao wanawaza mzee, lakini kumbe Mungu alishawachengesha. Mungu haoni mzee, anaona binti mwenye miaka 35 amebeba mjauzito wake, anamzaa Isaka wake. Kuna Isaka lazima azaliwe kwa jina la Yesu. Nasema kuna Isaka lazima azaliwe kwa jina la Yesu. Nasema kuna Isaka lazima azaliwe kwa jina la Yesu. No matter age yako imekwenda kiasi gani, lakini kuna Isaka lazima atazaliwa kwa jina la Yesu. Yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Hebu mpigie Bwana Yesu makofi. Sasa hapo tunaweza kwenda sawa sawa sawa, eh? Kwa hiyo usiwaze umechoka choka hapa. Hakuna aliyechoka hapa, wote ni vijana. Alafu tuna nguvu. Alafu tumemshinda shetani. Alafu tunaye neno la Kristo. Haleluya. Sawa sawa. Anasema na masikio yenu yapokee neno la kinywa chake. Hebu sema masikio yenu yapokee neno la kinywa chake. Mkawafundishe binti zenu kuomboleza, na kila mmoja jirani yake kulia. Mkafanyeje? Mkawafundishe. Sasa huwezi kufundisha kitu ambacho huna. Tuko sawa sawa? Huwezi kufundisha kitu ambacho huna. Kwa nini nakufundisha? Kwa sababu ninacho cha kufundisha ili wewe uvuke mahala fulani. Kwa hiyo cha kwanza lazima usikie neno la Bwana. Lakini cha pili lazima masikio yako ya ndani yaweze kusikiliza neno la kinywa cha nani? Kinywa cha nani? Cha Bwana. Ili kile ulichokisikia kwa maneno ya ndani ya moyo wako ukawafundishe binti zako kuomboleza. Maana yake ukawafundishe wengine, ukawekeze ndani ya wengine. Maana yake ukajenge wengine, ukamjengee Kristo, ukajenge watu ambao Kristo anawahitaji. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona uthibitisho wa kwanza kwamba kumbe ni kawaida ya Mungu, ni kawaida ya Mungu Kuachilia neno kutoka kwake ili hilo neno lifuate kizazi kipya, kizazi kipya ambacho hakijui. Hao wanawake wa Agano la Kale wakati wa Yeremia walikuwa ni wanawake waombolezaji, walikuwa wanaomboleza. Ina maana kama hawajawekeza kwa mabinti zao, ina maana ishu ya kuomboleza itakuwa imekata. Tuko sawa sawa? Leo hii angalia kanisa tulilonalo leo halina waombaji, lina walalamikaji. Halo? Kanisa tulionao leo halina waombaji, lina walalamikaji. Walalamikaji wamejaa wengi kwenye mikesha, wamejaa wengi kwenye makongamano ya maombi, wamejaa wengi makanisani, ni kulalamika tu, lakini hakuna wale waombolezaji ambao wanaweza wakaomboleza mji ukaokolewa, wanaweza kuomboleza mauti ikaondoka, wanaweza kuomboleza mambo mabaya yakatoweka. Hakuna vitu vya namna hiyo. Na ndio maana utashangaa bado wako waombaji, lakini kuna mabaya yanaendelea. Unajiuliza haya mabaya yanaendeleaje wakati waombaji wapo? Ina maana hakuna waombaji, ila wako walalamikaji. Sema nakataa kwa jina la Yesu. Sema nakataa kwa jina la Yesu kuwa mlalamikaji, nataka kuwa mwombaji. Haleluya. Kwa hiyo unaona sasa hiki kizazi kifundishwe, lakini wanaambiwa wanawake kwanza wapokee neno la Bwana, alafu masikio yasikie neno la kinywa cha Bwana, neno la kinywa chake, ili kwamba hilo neno la kinywa cha Bwana walibebe kwenda kufundisha binti zao kuomboleza na majirani wao kulia, wakaanza kuwafundisha. Kwa hiyo tunapata picha kwamba kumbe ni muhimu kuwekeza yale mambo ya kiroho, yale mambo ya muhimu kwenye kizazi kipya au kwenye kizazi kilichopo, ili kisije kikafa. Lakini pia tuangalie kwenye kitabu cha Kutoka ile sura ya 12. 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 Nianze kusoma mstari wa 26 na mstari wa 27. Kutoka sura ya 12 mstari ule wa 26 na mstari wa 27. Kisha itakuwa hapo watoto wenu watakapowauliza, ni nini maana ya utumishi wenu, utumishi huu kwenu? Ndipo mtawaambia ni dhabihu ya Pasaka ya Bwana, kwa kuwa alipita juu ya nyumba za wana wa Israeli huko Misri, hapo alipowapiga wa Misri, akaziokoa nyumba zetu. Hao watu wakainamisha vichwa na kusujudu. Unaona hilo neno, nanyi mtalitunza jambo hili kuwa ni amri kwako na kwa wanao milele. Kwa wanao milele. Jambo gani? Jambo la kuchinja mwanakondoo wa Pasaka na damu yake wakaiweka katika miimo ya milango, na wakamla hali ameokwa, wakiwa wamesimama, na wakatoka Misri. Wakaambiwa na Bwana hilo neno au hilo jambo waliweke daima milele, wao na vizazi vyao, na watoto wao watakapouliza wawafundishe, wawaelezee, ili wao na wao wazazi wakishapita wakaondoka, wakumbuke kwamba kuna mahala fulani, wakati fulani, miaka fulani, baba zetu, mama zetu walikuwa wametetewa na Bwana na Bwana akawatoa. Kwa hiyo ili kwamba yale matendo makuu ya Bwana, ule utukufu wa Mungu, yale mambo makubwa ambayo ameyafanya Bwana yaweze kuwa ndani ya mioyo yao, kwamba kiwepo kizazi ambacho kina Mungu, kisiwe na kizazi ambacho hakina Mungu. Lakini leo hii kuna hatari kubwa ya kizazi kilichopo leo kutokuwa na Mungu, kwa sababu hata kanisani kwenyewe Mungu alishaondoka, Mungu hayupo. Kwenye makanisa wanakokwenda kumejaa vitu vya ajabu, vitu ambavyo hata ni aibu kuvielezea. Kwa hiyo hao watoto au kizazi kinapotea, kinakuwa ni kizazi kibaya. Kwa nini? Kwa sababu hakimjui Mungu. Ndio maana utaona leo hii kuna kizazi kinaitwa panyalodi. Kizazi kinaitwa panyalodi. Ni vijana wadogo wadogo tu hivi ambao wanatembea grupu, Na wanaweza kuvamia nyumba, wakaua, wakapiga, wakapola vitu ambavyo wanataka kuvichukua. Kwa hiyo ni kizazi ambacho hakina Mungu ndani yao, kina ushetani ndani yao, kina udunia ndani yao. Kwa nini? Kwa sababu kanisa haijajua namna ya kuwekeza ndani ya hicho kizazi. Maana yake hawa ni watoto wa mtu. Unapomwona kikundi cha panyarodi, kuna kijana ni mtoto wa mwanamke mmoja, ni mtoto wa mwanaume mmoja ambaye anasema nimezaa mwanangu, nimezaa mtoto, lakini leo hii ni panyarodi au ni kibaka au anafanya mambo yasiyofaa. Maana yake tayari akikamatwa huyu mtoto anachoma moto, maana yake mtoto anapotea. Kwa hiyo kuzaa kwake huyu mama kunakuwa bure, kuzaa kwake huyu baba kunakuwa bure, kuzaliwa kwa huyu mtoto katika familia ile kunakuwa bure. Kwa nini? Kwa sababu ya mambo ambayo kimetenda hicho kizazi. Kwa hiyo kikajikuta kimeingia kwenye tatizo. Hebu sema kwa jina la Yesu, neema ya Bwana iwaokoao wanadamu wote ifunuliwe leo kwenye kizazi changu kwa damu ya Yesu. Unaona, kwa hiyo kumbe lazima kuwekeza ndani ya hicho kizazi, lazima kuwekeza ndani ya hicho kizazi. Kwenye kitabu cha Waamuzi, ile sura ya 6 mstari wa 13. Tuangalie mtoto huyu alitoka kwenye kizazi fulani ambacho tunamuona ananukuu maneno ya msingi sana na maneno ya maana sana. Maana yake alisimuliwa huyu, maana yake alijengewa, aliwekezewa ndani yake huyu. Biblia inasema kwenye kitabu cha Waamuzi sura ya 6 ule mstari wa 13, Gideoni akamwambia, "E Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi, mbona mambo haya yote yametupata? Yako wapi matendo yake ya ajabu waliotuhadithia baba zetu wakisema, je, siye Bwana aliyetuleta huku kutoka Misri?" Unaona, huyu kijana anapita changamoto kadha wa kadha, anapita maisha magumu kadha wa kadha, na wakati mwingine anawalaumu hata wazazi wake, au analaumu hata babu zake, au anamlaumu hata Mungu. Kwa nini? Kwa sababu anaijua historia ya Mungu, anajua Mungu ambaye alikuwa na baba zake, kwamba sio Mungu wa kawaida, na ana historia, anajua kabisa kwamba taifa la Israeli ni taifa la Mungu, limechaguliwa na Mungu, na Mungu alilipigania mara kadhaa na akalitoa katika shida mara kadhaa. Kwa hiyo anashangaa kuona kwenye kipindi chao wanapitia mateso, kuanzia kiongozi wa taifa mpaka mtu wa mwisho, wako utumwani, wanakamatwa, wameshikiliwa, wakilima mazao yao, wamefikia wakati wanataka kuvuna, wanatokea watu wanaiba mazao yao, wanafuga kondoo na mbuzi, wanatokea kondoo wameshaiva kwa ajili ya kuliwa au kuuzwa, wanatokea watu wanaiba kondoo wote. Kwa hiyo wanatembea katika mazingira magumu, na hapa anakutwa na malaika wa Bwana anapepeta ngano, amelima ngano yake, amelima mazao yake. Kwa hiyo anayapepeta hata kabla hayajakomaa ili ayafiche ili kwamba adui zao au Wamidiani wasije wakachukua mazao yake. Lakini anajiuliza, yako wapi matendo makuu ya Bwana ambao baba zetu walituhadithia? Maana yake ni kizazi ambacho kilifundishwa, kiliwekezwa. Kwa hiyo kinajua kwamba kuna Mungu anaishi, kinajua kabisa kwamba kuna Mungu ambaye anaweza kuwatetea watu wake. Ina maana kama asingefundishwa, ina maana kama asingewekezewa haya, asingekuwa anajua hayo, angetafuta namna yake nyingine ya kupambana, namna yake nyingine ya kufanya, ili kwamba ajikwamue kwenye hiyo hali. Na ndio maana leo utaona kuna baadhi ya kizazi ambacho hawamjui Mungu, wanaamua kwenda kwa waganga wa kienyeji, wanaenda kwa waganga. Sio kosa lao, ni kosa la wazazi, ni kosa la wazazi, ni kosa la wazazi wake ambao hawakumuonyesha kwamba kuna Mungu, au walikuwa na Mungu nusunusu, wanaamini Mungu lakini wanaamini uganga wa kienyeji, wanaamini Mungu lakini wanaabudu shetani. Kwa hiyo walikuwa wako neutral, wako katikati. Na hii ni hatari sana wewe kama mzazi, kama kweli umeamua kumfuata Jehova, mfuate Jehova 100%. Hata watoto wako wakuone unamfuata Jehova. Unajua watoto wako wanajifunza sio kwa wewe kuambia, lakini wanajifunza kwa wewe kuona. Wanapoona Ndipo anajifunza zaidi, ndipo kinaingia zaidi. Kwa hiyo anajikuta yale mazingira na yeye anaanza kuyakopi, anaanza kuyaishi, anaanza kuyachukua kana kwamba ni yenyewe. Kwa hiyo usitarajie huyu anaweza kupata akashawishika mahali aende kwa mganga wa kienyeji. Huwezi kuona. Kwa nini? Kwa sababu baba yake hajawahi kumwona ameleta mganga nyumbani, hajawahi kuona amezindikwa nyumba yake, hajawahi kuona amechanjwa chale, hajawahi kuona amekula kombe, hajawahi kuona amenyingiza matalasimu. Maana yake Mungu alikuwa ndiyo ngao yake, maana yake Mungu ndiye alikuwa jabali lake, maana yake Mungu ndiye alikuwa tafa yake, maana yake Mungu tumfanye kwamba ni yote katika yote kwa jina la Yesu. Hebu mpigie Yesu makofi. Kwa hiyo ukiwa kama muamini na mtu aliyeokoka, anza kuishi maisha yenye haki, maisha ya adili, utaanza kuwekeza kwa watoto wako. Sisi sote kabla hatujaokoka, nikiwemo na mimi, baba yangu alikuwa mlevi, na ilikuwa akitoka kwenye raha zake, kwa sababu ni za kwake, yani zile ni za kwake. Kwa hiyo alikuwa akirudi nyumbani analeta fujo. Kwa hiyo nyumbani amani inakuwa haipo. Kwa hiyo tayari watoto tukiona tu mzee amerudi, kwa hiyo watoto tunakosa ushirika. Inabidi ukae hata kama hujakosea, inabidi ujisalimishe mapema sana. Kwa nini? Kwa sababu unajua kabisa hapa kichapo kitapita tu hapa. Unaona? Kwa hiyo mtoto anakopi. Kwa hiyo usitegemee mtoto huyu atakapokuwa na mji wake kama atakuwa yuko jasiri. Hawezi kuwa vile. Maana yake nini? Ameshajifunza kwamba kumbe hii ndio staili ya maisha, hii ndio staili ya maisha. Kwa hiyo ndio maana unamkuta mtoto wa kiume anaoa anapiga mkewe. Unajiuliza, unapiga mkeo, unampigaje mkeo? Kwa sababu mwili wako huwezi kuupiga, mwili wako unauvisha, mwili wako unaupenda, lakini unakuwaje unaupiga mwili wako unautoa mpaka ngeo? Ina maana kuna mahala amejifunza, kuna mahala amekopi na akapesti ikawa sehemu ya maisha yake. Hebu sema nakataa kwa jina la Yesu. Sema nakataa kwa jina la Yesu. Kila tabia mbaya niliyorithi kutoka kwetu ninaamuru ifutike mara moja katika jina la Yesu. Hebu sema amen. Hebu sema amen. Kwa hiyo unaweza kuona sasa kwa namna hiyo kwamba kumbe huyu mtoto amejifunza, anamuuliza Bwana, yako wapi matendo makuu ya Bwana ambayo baba zetu wametuhadithia? Ina maana alikuwa ana evidence juu ya Mungu. Kwa hiyo anaona wewe unakuja unaniambia kwa habari ya Mungu, unaniambia Mungu yuko pamoja na mimi. Yupi? Unamwelezea Mungu yupi? Yule ambaye baba zetu wametusimulia au mwingine? Kwa sababu kama ni yule ambaye baba zetu wametusimulia, tunashangaa, tumeko hivi tunateseka, yuko wapi huyu Mungu? Sasa ni rahisi kumwelekeza mtoto wa namna hiyo, ukimwambia mko hivyo sio kwa sababu Mungu hawapendi, ni kwa sababu ya dhambi, ni kwa sababu ya kumwacha yeye, ni kwa sababu ya kukiuka sheria zake. Kwa hiyo ni rahisi kumrejesha kwa Bwana na akaanza kusimama kwenye msingi mzuri, kwa sababu alikuwa anahisi kwamba, ukumbuke Gideoni nyumbani kwao baba yake ni kuhani, lakini kuhani wa Mungu Baali. Bwana Yesu asifiwe. Ni kuhani lakini Mungu Baali, sio Jehova. Na inawezekana hiyo familia inajua baba anamtumikia Jehova, inajua kabisa baba anamtumikia Mungu. Kwa hiyo akachanganya Mungu aliyeambiwa na Mungu anayemtumikia baba yake. Anajiuliza, mbona kama yule Mungu aliokoa babu zetu, mbona baba yetu pia anamtumikia huyu Mungu? Mbona hatutetei? Mbona hatusaidii? Kumbe asijue kwamba baba yake hamtumikii Jehova, anamtumikia Baali. Kwa hiyo rahisi akaelewa. Mungu akamwambia, sikiliza, hii ni jambo jepesi. Nenda kaivunje madhabahu ya Baali aliyonayo baba yako. Na baada ya kuivunja, kuna neema itainuka, kuna neema itatokeza, kuna msaada, kuna mkono wa Mungu utakuja juu ya maisha yako. Ni maombi yangu kama iko madhabahu ya Baali iko kwenu, nasema ibomoke ili mkono wa Mungu uwe juu yako kwa jina la Yesu. Mkono wa biashara uwe juu yako, mkono wa utajiri uwe juu yako, mkono wa biashara iliyoshamiri uwe juu yako, mkono wa mema uliotukuka uwe juu yako kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Sema mkono wa Bwana uwe Juu ya biashara yangu. Sema mkono wa Bwana uwe juu ya kizazi changu. Sema mkono wa Bwana uwe juu ya kila ninachofanya katika jina la Yesu. Yatokee kwako kwa jina la Yesu. Nasema yatokee kwako kwa jina la Yesu. Tunapomalizia mwaka wa 2022, nasema mkono wa Bwana uwe juu yako. Nasema yale yaliyoshindikana yakawezekane kwa jina la Yesu. Nasema yale ambayo yameshindikana kabisa, nasema yakawezekane kwa jina la Yesu. Ukashinde juu ya adui zako, ukashinde juu ya watesi wako, ukashinde juu ya farasi na mpanda farasi waliokuja kwenye maisha yako. Nasema wapoteze wote na utawatafuta, hutawaona kwa jina la Yesu. Wamekuja kwa njia moja, lakini Bwana awatawanye kwa njia saba. Wamekusanyana, lakini si kwa shauri la Bwana, na watu wote wanafanya vita juu yako. Nasema watayarike, wawe si kitu na kuangamia kwa jina la Yesu. Sema waangamie kwa jina la Yesu, na lazima wataangamia. Sasa lazima usimame kwenye laini ya Mungu. Mungu ana laini yake, lazima ujiingize kwenye laini yake. Mungu hakufuati wewe, wewe ndio unamfuata Mungu. Mungu habadiliki, ila wewe ndio unabadilika. Na nikwambie hivi, Mungu hajawahi kubadilika, ni yeye yule jana, leo na hata milele. Hata nyakati zingebadilika, yeye hatabadilika. Majira yatabadilika, yeye hatabadilika. Ila sisi wanadamu tuna kawaida ya kubadilika. Sasa ni lazima na wewe utoke kule uliko, mfuate Jehova asiyebadilika. Nami nakuletea habari za huyu Mungu asiyebadilika. Nasema habari zake huyu Mungu nimemuona, nimemgusa, nimemuonja. Ni Mungu mwema kweli kweli. Akiamua kutenda huwa anashangaza jamii. Akiamua kutenda anashangaza adui zako. Akiamua kutenda, nasema hivi, hata wale waliosema wamekata tamaa kwa ajili yako watamwona Mungu wako akitenda kazi. Haya ni majira ya Mungu atende kazi kwenye nyumba yako, kwenye familia yako, kwenye taifa lako, kwenye ukoo wako, kwenye familia yako. Na mtu mmoja sema amen. Pigie Bwana Yesu makofi, haleluya. Twende taratibu. Kwa hiyo kizazi hiki sasa cha watu waliotumia wakati wao vibaya, kwa sababu kipo kizazi ambacho kimetumia wakati wake vibaya. Tunamuona Gideon, baba yake anaitwa Yoashi. Yoashi kwenye kipindi chake cha ujana mpaka anakuwa baba mtu mzima, ametumia wakati wake vibaya. Ametumia wakati wake vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako kuwa mwangalifu. Mwambie mwenzako, mgeukie jirani yako, mwambie kuwa mwangalifu kutumia wakati wako vizuri, utadaiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunamwona Yoashi akiwa kijana alitumia wakati wake vibaya, ukaleta athari kwa uzao au kwenye kizazi kipya ambacho amekizaa, kikaanza kutatanishwa, kikawa hakielewi. Ni kama ambavyo leo hii unaona kanisa limefika hapa lilipo kwa sababu kuna kizazi kilichopita hakikuwekeza kwenye kizazi kipya. Ndiyo maana leo hii kuna vijana tunainuka. Sasa ukiona wewe umeinuka na huna mazagazaga, mshukuru Bwana. Lakini kuna walioinuka wana mazagazaga ya kuwatosha. Kuna walioinuka wana mazagazaga ya kutosha. Ndio utamkuta kuna chupi ya upako, utamkuta kuna kibiriti cha upako, utamkuta kuna maji ya nani ya upako, utakuta kuna fumigation. Kwa hiyo kwa nini ni kizazi kinatamani kumtumikia Bwana, lakini hakijawekezewa, hakijapewa dira ambayo itawasaidia. Manake wazazi wa kiroho waliopita wana wakati wa kujibu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana mimi kuna wakati huwa nakaa na washangaa kuwasikia wazazi waliotutangulia kiroho wanaanza kuongea tu hovyo. Sio wakati wa kuongea hovyo, ni wakati wa kuleta solution, ni wakati wa kuleta majibu, ni wakati wa kuweka mambo sawa. Mlishachelewa tayari, vijana walishainuka na walishaenda vile wanavyojua wao, maana vingine wametoa kwenye mtandao, vingine wametoa kwenye intaneti. Ameangalia kwenye intaneti akamwona mhubiri fulani wa Marekani au wa Ghana au wa wapi wapi, akakopi na kupesi, naye akaenda kanisani kwake.
Naye akafungua huduma akaanzia pale. Sio kosa lake, ni kosa la wazazi. Kizazi kilichopita hakikuwekeza kwa kizazi kipya. Kwa hiyo kizazi kipya huwezi kukizuia, na kama kuna jambo huwezi kuzuia, huwezi kumzuia kijana. Kijana hazuiliki. Yaani kijana akiamua kufanya ya kwake, ndugu yangu, unaweza kumcontrol mtoto akiwa kama Raha, unaweza kumcontrol ile akiwa kama Glory, huwezi kumcontrol kwa sababu ameshapevuka, anauelewa. Alafu sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inasema mtoto akifikisha miaka 18 ana maamuzi yake binafsi. Yaani hata wewe mzazi huruhusiwi kumwamulia anachotaka. Hiyo ni sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hauruhusiwi. Ukimwingilia, haki za binadamu zinaingilia kati. Haki za binadamu, haki za watoto, si haki zinaingilia kati. Kwa nini? Kwa sababu umeanza kuingilia uhuru. Umeingilia uhuru wa mtu mwenye akili zake timamu. Unajua ni mwanangu, unajua wewe nimemzaa, unajua nimeweka miezi 9, utaishia kutoa laana tu, lakini huwezi kumzuia. Bwana Yesu asifiwe. Na wazazi walio wengi ambao akili zao haziko sawa wanakimbilia kwenye laana. Sikiliza, mama au baba ulioko hapo, usilani mtoto wako. Unapomlani mwanao sasa umejilani wewe, kwa sababu hiyo ni via vya uzazi wako. Tuko sawa sawa? Tuko sawa sawa? Kwa hiyo utaonekana mzazi usio na uelewa wa kutosha, kwa sababu ulitakiwa kumkunja angali mbichi, na wewe umeacha ukifikiri yuko salama, hukuongea naye, kuzungumza naye. Inawezekana alikuwa anazungumza na wewe, alafu unamwambia bwana, huna muda, unaona usinisumbue bwana, hebu kaa pale. Akwambia sawa, kuna saa itafika utatamani kunifundisha utanipata. Vile vile hata kwenye wazazi wa watoto wa kiroho pia, wa baba mliozaa watoto wa kiroho, kuna wakati watoto hao wanatamani kukaa wazungumze na baba, wana mambo ya kuzungumza. Unamwambia baba, sikiliza baba, naomba kuna mahala fulani nimealikwa na kuna mtu ameona neema yangu, naomba niende. Anasema wewe, hakuna kwenda kule, hakuna. Vipingamizi viko vingi sana. Unamlimit huyu mtoto ukifikiri kwamba hana akili timamu. Kuna eji yakifika ya utoto ataiacha, atakuja eji ya ukijana ambapo atamjua baba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni vizuri kuwa makini. Tuko sawa sawa? Kama kuna dada huko hapa, kuna mkaka huko hapa, unaelekea kule kuwa na watoto, lazima uandae watoto wako mapema. Na hili ni swala la kuweza kuliombea mapema sasa hivi, hata kabla hujaolewa, hata kama hujaoa, unaanza kuomba kwa ajili ya uzao wako kunakuja, kwa sababu Mungu lazima atakupa uzao. Kila aliyoko hapa ni mzazi mtarajiwa. Kama huna mtoto, wewe ni mzazi mtarajiwa, utakuja kuwa na mtoto. Kwa lazima ufanye maandalizi leo. Lazima ujiweke kama mzazi wa kesho, namna ambavyo utawafundisha watoto wako, namna ambavyo utawaelekeza watoto wako, namna ambavyo utawarithisha Mungu uliye naye watoto wako. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana hakuna wakati wa kupoteza. Kwa hiyo kizazi cha watu waliotumia wakati wao vibaya katika Agano la Kale na Agano Jipya. Sasa ninapoongelea kwenye Agano la Kale na Agano Jipya, acha nihame kwenye Agano la Kale na Agano Jipya, lakini nielezee kwa habari ya ulimwengu wa kisasa, ulimwengu wa digitali na ulimwengu wa analogi. Maana yake ulimwengu wa analogi ulishapotea, kwa hiyo wamebaki tu sasa, lakini kuna ulimwengu wa digitali. Ni sasa ungesema Agano la Kale na Agano Jipya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wale wa Agano la Kale, wale wa analog, hawakutumia muda wao vizuri, hawakutumia wakati wao vizuri. Na kwa sababu hawakutumia wakati wao vizuri, tayari inakuwa athari kubwa kwa kizazi cha Agano Jipya au kwa kizazi cha digitali. Kwa hiyo hiki kizazi sasa kinakuwa kina mangamanga, hakina maelekezo. Kwa hiyo kinajiendea chenyewe, kinajilia chenyewe, kinajitafutia chenyewe.
Kinafanya mambo yote chenyewe, na mwisho wa siku kinaingia katika uharibifu. Hebu sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu, ninaomba unisaidie leo niwe kielelezo kwa hao waaminio. Maandiko yasema mtu asiudharau ujana wako, bali uwe kielelezo kwa waaminio katika usemi, katika tabia na katika imani na katika upendo na kuwa safi. Maanake lazima uwe kielelezo ili kwamba kizazi kingine kiige matendo mazuri, kijifunze kitu kupitia wewe. Leo hii wewe mtu akikuona anajifunza nini? Ukipita au ukaenda kwenye nyumba leo ukaalikwa mahali, watu wanajifunza nini? Unapotoka kanisa la Injili linalobadilisha ukaenda kanisa jingine, ukaenda kusali, wanajifunza nini? Wanajifunza nini kwako? Unapotoka kanisa jingine ukaja kanisa la Injili linalobadilisha, wanajifunza nini? Watu wanataka wajifunze nini kwako? Huo lazima uwe mwelewa. Bwana Yesu asifiwe. Usiende mahala ukawa kwazo. Biblia inasema msiwe kwazo, msiwe kwazo kwa namna yoyote. Maana yake ukienda mahala uwe faida. Umeenda kwenye familia uwe faida kwenye hiyo familia. Uende hapa maana yake unakuwa faida kwenye hiyo jamii au hiyo grupu. Maana kuna kitu cha kujifunza. Maana yake wewe umebeba roho ya mabadiliko. Unapoingia mahala unaacha mabadiliko. Maana yake watu wanaanza kujifunza kupitia wewe. Maana yake watu wanaanza kuona vitu ulivyo navyo wewe na walivyo navyo wao ni tofauti. Na hilo jambo linawezekana, lakini havitokei tu hivi hivi. Lazima ujifunze na lazima upate mahala pa kujifunzia. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni injili inayobadilisha. Tuko hapa kubadilishwa. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaamini katika mabadiliko. Kama ambavyo mwili huo unabadilika, basi pia hata tabia inabadilika. Ulipokuwa mtoto haukuwa hivi, ila sasa hivi umekuwa, unauelewa, unaofahamu. Kuna vitu vimebadilika kwenye mwili wako. Kwa hiyo hata namna unavyoishi ni tofauti na ulivyokuwa unaishi kule. Maana yake mabadiliko yapo. Kwa hiyo lazima ujue kabisa kwamba wewe umebeba neema au roho ya mabadiliko. Sasa kama iko hivyo, kizazi cha watu waliotumia wakati wao vibaya katika Agano la Kale, nini kinachotokea? Maana yake kuna athari inatokea kama hicho kizazi kimetumia wakati wake vibaya. Kizazi kisichotambua wakati wake wa sasa kinaweza kusababisha hasara na madhara makubwa kwa kizazi kipya katika masuala yote yahusuyo kimwili, lakini pia yahusuyo kiroho. Narudia tena kusema hiyo sentence. Kizazi kisichotambua wakati wake wa sasa kinaweza kusababisha hasara na madhara makubwa kwa kizazi kipya katika masuala yote ya kimwili na ya kiroho. Kwa hiyo haviathiriki tu vya rohoni, vinaathirika na vya mwilini. Haviathiriki tu vya mwilini, vinaathirika na vya kiroho. Lakini kwa nini kuna madhara hayo? Ni kwa sababu ya kizazi ambacho hakikujua wakati wake wa sasa. Ninapozungumza usijaribu kuwaza hicho kizazi ninachozungumza ni kipi. Naongelea na wewe, nasema na wewe, wewe ndio hicho kizazi chenyewe. Kama usipojua wakati wako wa sasa na ukajua namna ya kuutumia vizuri, Uhakika utaleta athari, utaleta madhara kwenye kizazi kingine. Na haya madhara sio tu ya kimwili, lakini pia ya kiroho. Na sio tu ya kiroho, lakini ya kimwili. Bwana Yesu asifiwe. Changamoto ya vita kubwa kwa kizazi cha baadaye, yaani kinachokuja, kwa makosa yaliyofanywa na kizazi kilichopita. Namba moja ni kupoteza nguvu ya jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, niwaambie ukweli, na huu ni ukweli ambao uko wazi kabisa. Kizazi cha mitume kilidhihirisha nguvu ya jina la Yesu kwa kasi kubwa sana. Biblia inasema watu walikuwa wanakwea, kina Petro wanakwea hekaluni kwenda kusali saa 9. Wanaenda kusali tu, ni waumini, hawaendi kuhubiri, hawana crusade, wanaenda kusali, saa ya kusali. Wanakutana na mtu mmoja kiwete, amewekwa katika mlango uitwao Mzuri, anaomba sadaka. Biblia inasema hivi, wakamwendea wakamwambia, leo unatembea, fedha na dhahabu hatuna, ila tunacho ambacho tunaweza kukupa. Wakalitia jina la Yesu, kiwete akatembea. Tunaanza kuona nguvu ya jina la Yesu inatenda kazi. Nguvu ya jina la Yesu. Hutaki kupuuza nguvu ya jina la Yesu. Kuna mafundisho yanaendelea leo. Usishangae ukasikia mtu mzima mwenye akili zake akasema hivi, kuanzia leo Yesu achana naye. Achana mambo ya Yesu. Hatumhitaji Yesu, tunamhitaji Kristo. Kuna mafundisho mimi nimeshayasikia ya namna hiyo. Na mtu ana finance kabisa, anatoa fedha, anakirusha kwenye mtandao, anakirusha kwenye mitandao ya kijamii kwamba analeta mapinduzi. Mapinduzi gani anasema anayaleta? Au analeta ugaidi kwamba tuache kutaja kwa habari ya Yesu, watu wasianze kuongelea Yesu, waongelee Kristo. Sikiliza, jina la Yesu ni jina lipitalo majina yote. Lazima litajwe kwenye kizazi kilichopita na kizazi cha sasa na kizazi kijacho. Na maandiko yasema kila goti, kila goti. Unapomwona mtu anatoa focus kwenye jina la Yesu, anaingiza hizo focus kwa watu kwenye kutaja Kristo, wanaacha Kristo. Ina maana wale wanaotaka kupiga goti kwa ajili ya jina wakiri Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana. Ina maana anataka kuwafanya wafikiri kwamba Yesu ni Bwana. Nataka nikuambie kwa neno lako, kwa neno la Bwana kwamba Yesu atabaki kuwa Bwana, atabaki kuwa jina lipitalo majina yote, atakuwa mwamba wa kale, maana kila atakayeliitia jina la Bwana ataokolewa. Nasema ataokolewa. Wokovu ni kumwamini Yesu, wokovu ni kumwamini Yesu na kazi zake, kwamba Yesu alivaa mwili lakini alikuwa Mungu, alimwaga damu na damu yake. Sikiliza, kabla Yesu hakuwa mwili, alikuwa roho. Maana yake alikuwa na uungu. Unanielewa hapo? Kwamba Yesu kabla hakuvaa mwili alikuwa Mungu. Maana kama alikuwa Mungu, alikuwa na uungu. Unaposema Kristo, hebu sema Kristo. Neno Kristo maana yake Masihi, maana yake mpako mafuta, maana yake yeye ajaye. Ila Masihi alikuwa katika mwili. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Isaya ile sura ya 7 mstari wa 14, tunamwona Isaya anatoa unabii, anasema tazama, bikira atachukua mimba, atamzaa mtoto mwanaume, na jina lake ataitwa sio Kristo, jina lake ataitwa Imanueli, ataitwa Imanueli.
Neno Imanueli maana yake Mungu pamoja na wanadamu. Maana yake ni jina la mtu wa kawaida, kama ambavyo unaitwa Adriano, kama ambavyo unaitwa Joma, kama ambavyo unaitwa Eliza, kama ambavyo unaitwa Sesi, unaitwa Martha, unaitwa Dominiki, unaitwa John. Ndivyo kilivyo jina la Yesu. Maana yake Mungu akaamua kuingia ndani ya majina ya wanadamu ili apite majina yote. Leo natangaza kila jina, nasema kila jina, nasema kila jina liwe chini ya jina la Yesu. Jina ulilopewa na wazazi wako liwe ndani ya jina la Yesu, liwe chini ya amri ya jina la Yesu. Mizimu ikija inakutana Yesu. Haleluya. Na nikwambie hivi, hauhitaji kubadilisha jina uliopewa. Eti jina hili linafuatiwa na mapepo. Waambie hivi, sawa, naliungamanisha na jina la Yesu, alafu nakuwa na jina lipitalo majina yote. Maanake narasimisha jina langu ndani ya jina la Yesu. Mapepo hayana kazi, mizimu haina kazi, magonjwa hayana kazi, maana nalo jina linalopita majina yote. Jamani ndugu zangu, ukimwi ni jina, tunakubaliana? Umaskini jina, tunakubaliana? Jamani, kansa ndugu zangu ni jina, tunakubaliana? Kisukari ni jina, tunakubaliana? Magonjwa ya tumbo, asa, sijui PID ni jina, tunakubaliana? Lakini liko jina linapita PID, liko jina linapita ukimwi, liko jina linapita kansa, liko jina linapita magonjwa yote, magonjwa ya figo, magonjwa ya damu, liko jina lipitalo majina yote. Hebu simama mbele ya jina la Yesu, inua mikono yako juu useme kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu mara ya kwanza, kwa jina la Yesu mara ya pili, kwa jina la Yesu mara ya tatu, kwa jina la Yesu. Kaa. Sasa madhara yanayotokea au changamoto inayotokea kwa sababu ya kizazi cha baadaye ambacho hicho kizazi hakijaelezewa na kizazi kilichopita. Namba moja ni kupoteza nguvu ya jina la Yesu. Leo hii nguvu ya jina la Yesu haipo. Na ili ujue haipo, ndiyo maana tunaamua kuleta majina mengine. Unaleta jina la chupi ya upako. Unauliza jina la Yesu lilienda wapi mpaka chupi iwepo chupi ya upako? Kwa sababu chupi ni jina. Tuko sawa sawa? Usicheke, haya mambo yapo. Siongee vitu vya kubahatisha. Nenda kama kwenye mitandao utaona. Maji ni jina. Kwa nini watu wanaamua kuja na maji? Hawaoni nguvu iliyo ndani ya jina la Yesu. Hawaoni. Na kwa nini hawaoni nguvu iliyo ndani ya jina la Yesu? Kuna kizazi kilichopita hakikutumia wakati wake vizuri na kimeleta madhara leo. Kuna vita inaendelea leo ya kutokuona nguvu ya jina la Yesu. Inabidi tujitengenezee hirizi. Na kama uko hapa ndani nyumbani kwako una kichupa cha mafuta, katupe. Hilo ni zindiko la ukoo. Na kama unafuata vitu hivyo usije hapa. Mimi sihitaji niongoze watu ambao na hirizi nyumbani. Mimi namtumikia Jesus. Jina lipitalo majina yote, situmikii hirizi mimi. Mchungaji, mbona unakuwa mkali unaongea sana? Ndio. Na unajua ndio watu wote wako hivyo, siwahitaji. Ni bora niwe peke yangu. Alafu Mungu aniletee watu ambao wako tayari kwenda na Yesu. Hii ni injili inayobadilisha. Kazi mojawapo tuliyopewa kwenye kubadilisha ni kurudisha nguvu na heshima ya jina la Yesu. Watakao kutamka jina la Yesu, kuzimu inatikisika. Wachawi wanakosa ushirika. Ndicho kinachotakiwa. Tumebaki na makaratasi tu, lakini hati hatuna. Sema nakataa kwa jina la Yesu. Sema nakataa kwa jina la Yesu.
Nahitaji nguvu ya jina la Yesu irudi mahala pake, na itarudi. Mimi nakuhakikishia na kugarantii kabisa itarudi soon, sio mbali sana, ni karibu. Kuna vitu utaviona ukitamka jina la Yesu mambo yanakaa. Leo ukitamka jina la Yesu hakuna kinachotokea, na ndio maana unaingiwa na tamaa kwenda ukachukua hirizi. Usije hapa na hirizi zako. Mwambie mchungaji amekataa. Ukiona una shida kuita mchungaji, mwambie yule kaka aliyesimama pale mbele amekataa. Hatuwezi sisi kuanza kuchanganyana. Mungu akubariki. Wewe unatumia hirizi, unakuja hapa unatuloga wewe. Kwa sababu kama una Mungu wako kaa naye. Wana wa Israeli wakamfuata Samueli, wakamwambia Samueli, tuombee kwa Bwana. Samueli akasema siwaombei. Kwanza katupeni mastoreshi yenu, kaacheni miungu yenu, alafu ndio mje niwaombee. Maandiko yanasema ndipo Israeli wakakusanya miungu wakaichoma moto, wakaamua kufunga kimwomba Mungu msamaha. Na ndipo Samueli mtumishi wa Bwana akaomba kwa Bwana, Mungu akaachilia ngurumo, na ngurumo ikawafanya Wafilisti wakimbie, na wokovu ukatokea kwa jina la Yesu. Tunahitaji wokovu utokee. Hauwezi kutokea wokovu wakati tuna hirizi. Acha michanganyo. Mungu wetu sio michanganyo. Tumemchanganya Mungu sana. Tumemchanganya Mungu sana. Tumemchanganya vitu vyetu na mambo yetu. Utafikiri ni shemeji yetu. Sio shemeji yetu yule, wala sio mtoto wa dada yule, wala sio mtoto wa shangazi yule. Yule ni Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Hana kikao na wanadamu, hana ushirika na wanadamu, lakini aliamua kunyenyekeza akaja kukaa na wanadamu. Usimfanye kuacha enzi yake kuja kukaa na sisi kwamba ni kitu poa. Ana mamlaka yake na ana nguvu zake na ni mhukumu wa siku ya mwisho. Kwa lazima tufike mahala tukae kwenye mstari. Bwana Yesu asifiwe. Narudia tena, kama una hirizi zako usije hapa mpaka utakapozitupa ndio uje. Na tunaingia kwenye kipindi ambacho sio cha kawaida. Ukija hapa una hirizi yako nyumbani, nitakutoa kwa sababu nitakuona. Sikutanii, usipige makofi kwa sababu utalia. Yaani usipige makofi, sikutii moyo. Utalia kwa sababu utakuja hapa nitakutimua. Na siangalii ukoje, siangalii. Mimi kama kuna kitu ambacho Mungu amenijalia ni kutokuangalia. Mimi sitishwi na chochote. Wala sitishwi na ulivyo. Kuna mahala fulani wakati fulani kuna watu kadha wa kadha walikuwa wanaleta shida, na mmoja wapo ambaye ameleta shida kidogo alikuwa mwisho wa mwezi bahasha yake inanona yaani bahasha yake iko fresh, iko vizuri. Akaanza, oh, unajua kama mchungaji utakuwa na nini hivi na hivi, mimi nitaamua kuondoka, alafu ujue kabisa mimi ndio nategemeza hapo. Nikamwambia sikiliza, nikwambie, kabla fedha yako haijaja hapo ilinikuta mimi. Nilianza kabla yako. Nilianza kabla ya mshahara wako. Nilianza kabla ya fedha yako. Nilianza kabla ya sadaka yako. Kwa hiyo Mungu unayemtumikia hajaanza na fedha, ameanza na yeye, fedha zilimfuata yeye. Sikiliza, fedha lazima zikufuate. Ndio maana maandiko yanasema wema na fadhili zake zitakufuata. Maana yake zikiwepo na fedha zitakufuata. Sio uzifuate fedha. Unaifuata fedha ya kazi gani? Wewe kama una fedha mtumikie Bwana kwa fedha yako, tukutane mbinguni. Lakini ukileta uzembe, timuka. Na fedha yako timuka. Oh, unajua sasa kanisa itatikisika. Wewe ushakuona mahala Yesu ametikisika? Basi utakuwa mchawi wa ajabu. Umeweza kumloga mpaka Yesu atikisike. Mimi ndio nachoamini hicho. Kwa lazima tukae na tuheshimiane. Sawa eh? Na kila mmoja ana mipaka yake. Mimi nina ya kwangu na wewe una ya kwako. Lakini tuunganishe yote kwa Kristo. Ukiwa na ya kwako haituunganishi kwa Kristo, hatukutaki. Tena hatukutaki kwa herufi kubwa. Okay. Kwa hiyo tunasema sisi wengine tunamtaka. Sikutaki. Sio kasema amesema amesema na familia yake, anasema mimi kama mimi. Siku Lazima twende. Mmechanganya watu hitaji. Kwa hiyo kama una hirizi nakupa wiki moja. Tupa. Tena sio utupe, lete hapa. Huyo si Dagoni, mlete kwa Jehova. Apige goti mbele ya jina la Yesu. Usimtupe kwa sababu ukimtupa utamchukua tena. Mlete hapa. Sitani. Mwambie mwenzako mchungaji hatanii. Yuko serious. Kama hutaki kusema mchungaji, mwambie tu yule kijana pale mbele hatanii. Tuko serious na kazi hapa. Tumeacha vitu vingi tukamfuata Kristo. Kwa hiyo usifanye turudi nyuma sisi wakati hatuna mpango wa kurudi nyuma kwanza. Kwa hiyo jambo la kwanza, kupoteza nguvu ya jina la Yesu. Namba mbili, kupoteza thamani ya wokovu unaopatikana ndani ya jina la Yesu. Jina la Yesu ndio linaleta thamani ya wokovu. Hakuna wokovu bila Yesu, ndugu yangu. Na ndio maana mimi nawashangaa watu, sijajua wanakuaje, sijajua wanapata ufunuo wapi au wanapata nusu, sijajua. Ni vizuri usikurupuke. Mungu anaweza kuwa amekupa ufunuo, usikurupuke ukaanza kulitesa kanisa kwa kuambia watu waachane na Yesu, tunamhitaji Kristo. Hakuna wokovu bila Yesu. Tunapoongelea Yesu tunaongelea mtu aliyevaa mwili akamwaga damu. Damu hakumwaga Kristo, alimwaga Yesu. Alimwaga mwanadamu mwenye mwili, sio roho. Roho haina damu. Unapoongelea Kristo maana yake ni roho, lakini unapoongelea Yesu maana yake ni mwili. Alienda msalabani. Kristo hakuwahi kwenda msalabani. Ulienda msalabani mwili. Kristo hakuwahi kuchomwa mkuki. Aliyechomwa mkuki ni Yesu. Mkuki uliingia kwenye mwili na damu ikatoka. Roho haina damu. Ingekuwa roho ina damu, Mungu asingevaa mwili. Si angemaliza tu akiwa rohoni kule. Kitu gani kimemfanya avae mwili? Kwa sababu ya damu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kupoteza thamani ya wokovu ambao unapatikana ndani ya jina la Yesu. Kwa hiyo tunaona madhara haya yanayotokea. Maana yake nguvu ya jina la Yesu inapotea. Lakini wakati wa mitume jina la Yesu lilikuwa linatenda kazi. Biblia inasema vivuli vya mitume vilikuwa vinapona kwa sababu walikuwa na jina la Yesu ndani. Leo hii hatuna jina la Yesu, tuna jina la Yesu ambalo halina nguvu. Na ndio maana hakuna ridhati, hakuna chochote. Tunapambana, tunatumia nguvu zetu, baadaye tunaanza kutengeneza vitu vya, tunagumbagumba vitu. Kuna watu wanahangaika leo hii, anaenda anafanya, ananunua vitu fulani ili aje awatishetishe washirika wake wamwamini kwamba yeye ni mtumishi wa Mungu. Sikiliza, kama Mungu hajakuaminisha, acha kutafuta vitu vingine. Mimi sikushangaa usiponiamini, sikushangaa kwamba mimi hata simwamini pastor, sijaona muujiza wote ambao umefanya. Kwa sababu mimi siwezi kufanya miujiza. Lakini yuko ambaye anafanya kazi yake. Saa ikifika ataachilia miujiza kwa mikono yangu. Sasa why niende mahali nikanunue muujiza, nije nao kanisani afu nikae nao hapa nikwambie wewe unajua Yesu anaponya, unajua kuna hiki na hiki na hiki na hiki. Uongo mtupu. Sema nakataa kwa jina la Yesu. Sema nakataa kwa jina la Yesu. Sema nakataa kwa jina la Yesu. Sema kila roho ya uongo, sema roho ya dunia ninaivua kwa jina la Yesu. Twende taratibu. Hebu angalia Matendo ya Mitume sura ya 9. Angalia Matendo ya Mitume sura ya 9. Lazima kizazi kibebe jina la Yesu. Matendo ya Mitume sura ya 9 mstari wa 15 hadi mstari wa 16. Anasema hivi: lakini Bwana akamwambia, nenda tu, kwa maana huyu ni chombo kiteule kwangu, alichukue jina langu, alichukue jina langu, alichukue jina langu. Unaelewa maana yake? Unapomwona mtu anafuta jina la Yesu, usimtaje Yesu, mtaje Kristo. Huwezi kumbeba Kristo ukampeleka wapi? Alibebe jina langu.
Awaambie watu nguvu ya jina la Yesu. Akiwakuta wagonjwa wamekaa, alitamke jina la Yesu. Akiona matasa hawazai, atamke jina la Yesu, na anapolitamka tasa anazaa. Biblia inasema alibebe jina langu mbele ya mataifa na wafalme na wana wa Israeli. Alibebe jina. Manake lazima tuwe na kizazi kinachobeba jina, sio maji ya upako, sio mafuta, sio chumvi, sio sabuni, sio jiwe la Goliati. Achana mambo hayo. Hatubebi wakati wa kubeba jiwe la Goliati ni wakati ambao Yesu hakuja. Yesu alipokuja, yeye ni jina lipitalo majina yote. Hilo linajitegemea lenyewe. Huhitaji jiwe la Daudi, huhitaji jiwe la Goliati, huhitaji si maji ya Yordani, unamhitaji Roho Mtakatifu na Yesu Kristo. Mchungaji, una kandi ya wengine, si kandi mtu. Nafundisha watu wangu. Nampa mtu maarifa hapa ili asitekwe na ujinga ule unaendelea kule. Ukitekwa ni wewe mwenyewe. Mimi nishakwambia na nishanawa mikono. Bwana Yesu asifiwe. Na ukiwa uyaamini hayo utajua mwenyewe. Biblia inasema alipeleka hilo jina, maana nimemuonyesha yaliyo mema yatakayompasa kuteswa, yatakayompaswa kuteswa kwa ajili ya jina langu. Ukiwa na jina la Yesu lazima utateswa. Watu hawapendi mateso. Ndio maana wamehama kwenye jina la Yesu, wanahama kwa Kristo. Ukiwa na jina la Yesu lazima utapitia misuko misuko. Misuko misuko ni chachandu. Nyama ukiwa unakula mbuzi na usiweke chachandu pale, mbuzi hao mtamu. Lazima uweke chachandu pale, ndio maana mbuzi anakaa vizuri, anamla vizuri. Kwa hiyo wokovu unahitaji chachandu. Ndio maana Biblia inasema na tawi la hisopo. Tawi la hisopo maana yake ni nini? Kuna maana anasema mboga za uchungu, wakaa na mboga za uchungu. Maana yake ni nini? Kuna kafia fulani hivi ukiwa ndani ya Kristo, ili kwamba uchangamke. Mungu hataki matoto kama magorila, yaani kuku wale wa kufugwa wale ambao wanatumia energy ya taa ya umeme mpaka washe umeme ndio wanalala. Anahitaji watu ambao wamechangamka. Ndio maana kuna chachando mule ndani, ndio maana kuna mboga za uchungu mule ndani, ndio maana kuna kasia mule ndani, ndio maana kuna mateso mule ndani, ili kwamba usilale. Ukipozi tu na ukilala tu umeondoka. Na watu wapendi shida, anapenda tu maisha salama tu. Kwa Yesu hakipo hicho. Amesema amekuja kutupa moto duniani, hakuja kuleta amani. Yesu alikuja mtoto na mama yake wagombane. Kwa nini wanagombana? Huyu anampenda Yesu, huyu hampendi Yesu, anapenda miungu yake na waganga wa kienyeji. Anaona no, huko siendi. Wanaanza kugombana. Kwa nini? Kwa sababu huyu ameamua kumchagua Kristo. Ukimchagua Kristo lazima kuna ugomvi utatokea tu. Kwani yeye ni nani? Mbona anaongea hivyo? Kwanza ametokea wapi? Wataanza kuangalia kodi zangu. Ndugu yangu, kiangalia kodi zangu mimi nimetoka mbinguni. Ni pumzi. Unapoona mimi ni pumzi ya uhai iliyotoka kwenye mapafu ya Mungu. Mungu alinipumua akatokea Pastor Adriano Makazi duniani na amekuja na injili inayobadilisha. Kwa ukiingiza kodi ukanitafuta unipate. Maana yake lazima umpate Kristo. Na ndio maana hata anakufundisha jiingize kwenye kwa Mungu ili wakitafuta wakukosa ukute kwa Mungu. Ukijiingiza kwenye ukoo kutafuta kujua kwenye ukoo gani, ukoo huu walishai kuchinja hawa. Hawa ni wachawi, hawa ni waganga, walishai kuzindika wanakupatia kule. Sisi tulishatoka kule siku nyingi. Tulishatokaga kule. Sisi sio mali ya mtu, ni mali ya yeye aliye juu. Kwa nini? Nimenunuliwa kwa damu ya thamani, alafu nikafanywa kuwa ufalme na kuhani, ninatawala juu ya nchi. Haleluya! Pokea neema hiyo na wewe kwa jina la Yesu. Nasema pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Nasema pokea, changamka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kipindi cha ujana ndiyo kipindi cha kuwekeza. Naomba unisikilize hapo sasa. Nahama frequency. Natoka huko. Sasa kama ukiendelea kubaki kwa shauri yako, hama huko, tuhame wote sasa. Toka kule hivi mchungaji bwana anaongea hivi, hama kule sasa tuje huku sasa. Tuangalie somo letu, utunze ujana wako. Mwambie mwenzako utunze ujana wako.
Sasa kipindi cha ujana ndiyo kipindi cha kuwekeza, kuwekeza rohoni na kuwekeza mwilini. Kwa hiyo eji ya ujana ni eji ya kuwekeza. Kwa mwilini uwekeze, maana ya kwamba kama ni wakati wa kusoma, unasoma chuo, soma kwa nguvu zako zote. Maandiko sema mshike sana elimu, usimwache aende zake. Kwa hiyo kama ni kijana uko chuo, piga kitabu, achana na soga za watu wahuni mliokutana nao kule. Wale mmekutana tu chuo, yaani mmekutana tu pale chuo, na hata hujui kwao kukoje. Mbaya zaidi, wewe unahisi kwamba mkutana pale kwa sababu wote ni wasomi, kwamba wewe ulikotoka kwenye nyumbani kwenu ni kama kwao. Mwenzako amekuja tu ingalau apate elimu, ingalau nani tu, lakini ana maisha tayari kwao. Alafu huna maisha, unapambana na mzazi amekulipia hiyo ada, ukae pale chuoni usome, alafu unajifanya wewe mjanja, unaanza kuiga mitembeo yao. Unajua ndio msomi, mimi ndio msomi, ni msomi mimi, ndio ninachukua masters yangu hapa, nina mwaka wangu wa pili sasa. Master shetani haiogopi, kwa taarifa yako. Na usijifanye kwamba ndio wa kwanza kusoma. Shetani mwenyewe amesoma, ana elimu ya kutosha ya rohoni, ya mwilini. Humtishi kwa chochote, anajua mazingira yote, wewe ndio unaanza. Kwa usijifanye wewe ndio wa kwanza. Kuna waliokuwa kama wewe wakaishia pabaya. Kwa hiyo ukiwa pale, tumia nguvu zako zote kuwekeza katika mwili. Maana yake wekeza elimu yako vizuri, toka pale vizuri, lakini una Yesu. Lakini bado pale vile kama umeokoka, mtunze Kristo, wekeza rohoni, ili ukitoka pale umepata rohoni na mwilini. Maana yake nini? Naenda chuoni na naenda kanisani. Sio mtu eti kwa sababu anasoma kanisani haendi. Wewe vipi wewe? Eti unajua mimi nishaanza chuo, unajua mimi nitakuwa sipatikani kanisani sasa, nitakuwa kwa sababu niko busy na masomo. Sikiliza wewe. Masomo bila Yesu hayaendi. Kwa taarifa yako, lazima Yesu aingie mule ndani. Kwa hiyo soma, lakini uwe na Mungu. Mwabudu Mungu. Tengeneza uhusiano wako na Mungu. Shadrach, Meshach na Abednego na Danieli walikuwa chuo miaka 3. Wanasomea course ya kutumika kwenye jumba la kifalme. Maana yake wanatumika ikulu. Wanasoma mambo ya kuhudumia jamii watakayokuja pale, maana watapokea wageni kwa sababu ni ikulu house, state house. Lakini bado walikuwa wanamwabudu Mungu. Ingawa wanasoma wanamwabudu Mungu, wanasoma wanamwabudu Mungu, wanajitenga na uovu. Unajua shuleni mambo mengi, huwezi kujitenga na uovu, unajua kwa sababu kila kitu. Sikiliza, tumetumwa kama kondoo katikati ya mbwa mwitu, na aliyetutuma anajua kwamba mbwa mwitu ni wakali, lakini kuna pawa ametupa mbwa mwitu, akikuangalia anakimbia. Kwa nini? Unaweza kumtawanya mbwa mwitu aliyekuja akagusa, kwa sababu hauko peke yako, uko na mzee mzima, mzee wa siku, Mungu wa milele yote ametulia ndani yako. Lazima ujitie ujasiri, usikae kinyonge, utaliwa. Tuko sawa sawa? Sikiliza, kondoo anavutia kuliwa, ni kama swala. Swala hana amani wakati wote akiwa msituni. Anawaza wakati wote simba atatokea, anawaza wakati wote chui atatokea, anawaza wakati wote atatokea mnyama wa kumbeba. Kwa hiyo hana raha. Ila wewe sio kama swala. Wewe ni kondoo aliye na Kristo, maana mchungaji wako yuko mwangalifu na yuko makini kukuchunga wewe, na hakuna kugusa kwa jina la Yesu. Nasema asikuguse yeyote, wala yeyote asikusogelee kwa jina la Yesu. Na inawezekana, useme amen. Sio unaniangalia tu hapa, unajua, hujui tu unachokiongea, najua. Sio kwamba sijui, najua. Kwa hiyo usianze kunipangia eti unajua hujui mazingira nilionayo hapo. Wewe una mazingira gani? Na unajua mazingira ni magumu sana, kule mazingira ni magumu, yani magumu. Wewe sikiliza, unayafanya mwenyewe kuwa magumu, lakini nayaweza mambo yote katika yanitie nguvu. Mazingira yote mimi naishi na hunitishi kwa lolote. Kwa hiyo rohoni na mwilini. Kwa hiyo lazima kuwekeza.
Kwa hiyo kipindi cha ujana, kipindi cha kuwekeza. Lazima kuwekeza mule ndani, kuwekeza mambo ya adili, kuwekeza utukufu wa Mungu, kuwekeza nguvu za Roho Mtakatifu, kuwekeza karama. Wewe ni kijana unasoma, jishughulishe, fanya na vitu vidogo vidogo vikuingizie pesa. Unamaliza chuo, una nyumba yako pale. Kwa nini? Kwa sababu fedha unapata. So nasoma akili yote nimeweka kwenye huku nisome. Nachelewa. Lazima uwe mbunifu, lazima uwe mjanja. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hebu tuangalie maandiko haya kadha wa kadha. Mhubiri sura ya 12 mstari wa kwanza. Umechoka? Maana nakuona kama unasinzia sinzia hivi au ni joto? Mchungaji, sisinzii ndio niko hivi. Wewe acha ujinga, acha nani hizo. Wewe uko hivyo nani wapo? Watu wakati tukikutana maeneo kule unakuwa mjanja mwongeaji. Hapa unajua niko kanisani. Aisi kuna watu wana pretend. Mkute mtaani kwenye nani zake kule. Unaweza kuuliza hivi ndio yule namfahamu huyu? Ndio yule kama nimfahamu huyu. Ila akiwa kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Niko kwenye uwepo wa Bwana. Uwepo wa Bwana hauko hivyo wewe. Wewe acha kuigiza hapo kwenye nyumba ya Bwana. Onyesha tu mbwembwe zile zote, Yesu akusaidie. Kuliko kujitengeza tengeneza. Utayeyuka barafu hiyo. Jua likiwaka utayeyuka afu utaumbuka. Mhubiri sura ya 12 mstari wa kwanza anasema hivi: mkumbuke muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku zilizo mbaya, wala haijakaribia miaka utakayosema mimi sina furaha katika hiyo. Mwambie mwenzako ukumbuke muumba wako siku za ujana wako. Maana yake wakati wa ujana ni wakati wa kuwekeza mambo ya mwilini, lakini pia mambo ya rohoni. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya pili. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya pili mstari wa 12 hadi mstari wa 14. Waraka wa kwanza wa Yohana. Waraka wa kwanza wa Yohana ile sura ya pili mstari wa 12 hadi mstari wa 14. Anasema, nawaandikia ninyi watoto wadogo kwa sababu mmesamehewa dhambi zenu kwa ajili ya jina lake. Nawaandikia ninyi akina baba kwa sababu mmemjua yeye aliye tangu mwanzo. Nawaandikia ninyi vijana kwa sababu mmemshinda yule mwovu. Nimewaandikia ninyi watoto kwa sababu mmemjua Baba. Nimewaandikia ninyi akina baba kwa sababu mmemjua yeye aliye tangu mwanzo. Nimewaandikia ninyi vijana kwa sababu mna nguvu na neno la Mungu linakaa ndani yenu, nanyi mmemshinda yule mwovu. Hebu sema amen. Ninaomba hapo unisikilize sasa nikuelezee hatua za ukuaji. Hatua za ukuaji kiroho na hatua za ukuaji kimwili. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sema amen. Hapo sipendi mtu ulale sasa, kwa sababu ndio mahala ambapo patakufanya uweze ku take off. Ukipamisi hapo, yote niliyoyasema kwako yatakuwa bure, kwa sababu kuna level uko nayo inakunyima fursa kwenda mahali. Unajua kuna umri ukiwa nao, kuna vitu hutavipata kwa sababu ya umri ulionao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama ungekuwa unajua kuomba, hata kama ungekuwa ni mtakatifu, hata kama ungekuwa yani ukiongea njiwa weupe weupe watoka mdomoni, hata kama ungekuwa unatoa macho kwenye moto kwenye macho, kuna age ukiwepo, kuna vitu hutavipata. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu huvipati wewe sio kwa sababu wewe sio mwombaji. Hapana. Kuna vitu huvipati wewe sio kwa sababu hujaokoka, na si kwamba wewe ni mwenye dhambi. Hapana. Hauvipati kwa sababu ya age yako, umri. Umri una determine upate nini.
na ukose nini. Tuko sawa sawa? Hebu usifunike hapo, tutarudi kwenye hicho kitabu tulichosoma sasa hivi, kwa sababu kuna vitu nataka nikuonyeshe hapo. Lakini nenda kwenye kitabu cha Wagalatia. Kitabu cha Wagalatia sura ya 4 mstari wa kwanza. Wagalatia sura ya 4 mstari wa kwanza. Naomba kila mmoja fungua Biblia yako. Kila mmoja fungua Biblia yako. Wagalatia sura ya 4 mstari wa kwanza. Kila mmoja naomba ufungue Biblia yako. Nataka nipite hapa mtaa kwa mtaa nione una Biblia, kwa sababu ni jambo la muhimu sana kuwa na Biblia. Sasa yule mtu ambaye hana Biblia anaanza kupata shida. Anaanza kupata shida. Yule mtu ambaye hana Biblia anaanza kupata shida. Mchungaji, nimesahau ya kwangu nyumbani. Wewe unasahau jembe, unaenda shamba. Wewe mkulima kweli wewe? Huwezi kuwa mkulima. Naomba kila mmoja ufungue Biblia yako sasa. Wagalatia sura ya 4 mstari wa kwanza. Naomba tusome kwa pamoja 2, 3. Kuna mtu bado hajafika eh? Sasa nawe ambaye una Biblia igilizia, kwa sababu sio mtihani. Wewe igilizia tu. Soma kwa jirani yako. Alafu mara nyingi mtu ambaye hayuko serious na mambo ya Mungu ndio mtu ana matatizo ya kufa mtu. Alafu anawaza sijui anatokaje hapo, wakati hayuko serious na Mungu. Sijui nani atakaye kutoa hapo. Unawaza wachungaji watakutoa? Mchungaji anakutoa wapi? Hajawahi kufa msalabani kwa ajili yako. Lakini yuko aliyekufa kwa ajili yako. Lazima ujue nini ambacho anakihitaji kwako. Nataka tusome 2, 3, 2, 3.
Lakini nasema ya kuwa
Soma kwa sauti, soma kwa sauti 2, 3.
Lakini nasema ya kuwa mrithi wakati wote awapo mtoto,
Rudia tena hiyo mrithi 2, 3.
Mrithi wakati wote awapo mtoto.
Rudia tena mrithi wakati wowote wapo mtoto 2, 3.
Mrithi wakati wote awapo mtoto.
Hana tofauti
Hana tofauti na mtumwa.
Ingawa, hebu sema mrithi wakati wowote awapo mtoto hana tofauti na mtumwa, ingawa ni bwana wa yote. Unajua maana ya kuwa bwana wa yote? Nani ambaye anajua nini maana ya kuwa bwana wa yote? Yaani hiyo neno bwana wa yote anamaanisha nini? Nani ambaye anaelewa atuambie? Bwana wa yote. Biblia inaposema bwana wa yote anamaanisha nini? Anamaanisha mmiliki, si ndio eh? Unaweza kumiliki gari na usiliendeshe? Okay, unamwambia watu mimi namiliki gari, anakuambia kalilete. Utamwambiaje? Sijui kuendesha. Sasa unakuwa mmiliki wewe? Anakuambia ishia zako huko, acha uongo. Wewe utaonekana wewe una gari tu. Tuseme tu. Wewe unajua nina gari, kwetu tuna magari, kwenu. Sasa basi uje na moja hapa, mbona unatembea kwa mguu? Unaona sasa? Kwa nini unatembea kwa mguu mzee? Unategemea kwa mguu kwa sababu huna gari. Lakini ungekuwa na gari ungekuwa umelipaki pale. Gari lipo, lakini halitakuja kwako mpaka ile age ambayo inaruhusiwa wewe uwe na gari, uendeshe gari mpaka uwe nayo. Leo hii la hata kama anajua kuendesha, huyu anajua kuendesha, hawezi kupewa leseni. Unaelewa eh? Hawezi, hata kama anajua kuendesha, yaani ana mbwembwe zote, anajua anaweza ataendeshea pale kwao tu. Ila haruhusiwi kutoka nje. Akitoka nje mamlaka inamkamata. Leseni iko wapi? Kwanza sio leseni, umri haumruhusu. Ila ana gari. Tulipozaliwa sisi tulikuja na vitu vyetu. Yaani ulipozaliwa siku mama yako ameenda leba, uchungu unamuuma, akapush, akatoka Adriano Makazi, alikuwa na injili inayobadilisha.
Ila kwa nini injili iliyobadilisha Adriano kuianza tangu ukiwa kijijini? Umri ulipofika sasa, neno la Bwana likaja, toka wewe katika jamaa yako na nyumba ya baba yako na nchi yako, uende katika nchi nitakayokuonyesha. Nchi atakayo yenyewe haipo, ila atakuonyesha, ila hakuonyeshei kabla hujafika, mpaka uanze kwenda, mpaka unafika, unamuuliza iko wapi, akwambia tulia kidogo, tulia kidogo, kuna mambo naweka sawa mpaka nione ule ukalidayo umeisha. Yaani kuna ukalidayo lazima ukatike, haujakatika ukalidayo, ile nchi hujaipata. Na ndiyo maana kuna watu hawamwelewi Mungu. Ibrahimu ameitwa na Mungu akiwa na miaka 75, ila ahadi aliipata baada ya miaka 25. Kitu gani kimedelay hapa kati mpaka aje apate ile ahadi akiwa na miaka 25? Ni kwa sababu ukalidayo ulikuwa haujatoka, ule utela ulikuwa haujatoka. Ulipotoka utela ndio kaanza. Kuna mahala utaona ule utela unamchukua Lutu, anaenda naye Lutu. Nampenda sana Lutu, unajua nimeachiwa tu mimi afu ndio mtu mzima, kwa hiyo inabidi na mimi nimlelee Lutu. Na Mungu anamwambia sikiliza, unajichelewesha. Lakini Mungu kwa sababu anampenda Ibrahim, anasababisha wachungaji wa Lutu, yani ugomvi. Ise Mungu ajabu sana. Mungu anaweza kusababisha ugomvi ili akuokoe, akutoe mahali ulipochelewa. Kwa kuna wakati mwingine kuna mambo yanatokea, usiwaze jamani Mungu unipendi. Subiri akufanyia operation.
Amen.
Anakufanyia nini? Operation ili akutoe. Kuna uvimbe upo, hauwezi kuzaa, huwezi kubeba mimba kama kuna uvimbe. Lazima akufanyia operation, watoe uvimbe, alafu utunge mimba na uzae mtoto kwa jina la Yesu. Anasababisha ugomvi, wachungaji wa Lutu na wachungaji wa Ibrahimu wanagombana wao kwenyewe. Ibrahimu anamuita Lutu, sikiliza Lutu, mimi na wewe ndugu, sikiliza, tutengane. Kirahisi tu, ni nyepesi tu. Wewe chagua. Ukielekea kaskazini, ukielekea mashariki. Ukielekea mashariki, mimi kaskazini. Lutu akaona bonde akasema naelekea, akasema okay sawa. Alipotengana tu na Lutu, ukisoma pale, alipotengana tu na Lutu, Mungu akaanza kuongea naye.
Amen.
Unaelewa eh? Mungu akaanza kuzungumza. Kuna vitu Mungu hatazungumza na wewe ingawa alikwambia mwanzoni, toka wewe katika nchi yako, nyumba yako, jamaa yako, uende katika nchi nitakayokuonyesha. Hakuonyeshi nchi mpaka ukalidayo ukutoke,
Amen.
mpaka utela ukutoke. Sema kwa jina la Yesu, nakataa utela, nakataa ukalidayo, nitengeneze Bwana, niwe chombo cha kumfaa Bwana. Kwa hiyo kuna wakati wa matengenezo, na wakati wa matengenezo sio mzuri. Wakati wa matengenezo ni wakati wa kuumia, ni maumivu. Huyu anakusema hivi, huyu anakuzungumza hivi, hawanipendi jamani, wananisema vibaya, acha wakuseme. Na ndio maana si mzuri mtu kunisema, niseme, na hata kama ukiniona mimi endelea kunisema. Eti sio kwamba eti ukinisema eti mimi nitaacha, siachi. Yesu anaenda naye vile vile. Unasema ukichoka tunaendelea, na sikuchukii.
Amen.
Mchungaji, unaongea kabisa na watu ambao kabisa wanakusema mbona jamani, hey. Naambia sikiliza wewe. Hawa ndio ambao wanafaa wanisemeseme ili watengeneze joto ndani yangu ili kwamba nimkaribie Mungu sawa sawa, kwa sababu kwa kadri wanitesa tesa ndio nakuwa na nguvu. Yaani unapomtesa Myahudi, unapomwonea Myahudi anagaini nguvu. Maandiko yasema akainuka mfalme mpya ambaye hamjui Yusufu. Maandiko yasema wakaanza kuwatesa Wayahudi, wakawekea mizigo mizito. Kwa kadri walivyowatesa ndivyo wakaongezeka na wakawa na nguvu. Mimi nitese, mimi nionee. Unaponionea na gaini nguvu, naongezeka, naendea umiliki wangu, naendea mahala Baba alipotaka niende. Na ndio maana usiogope wakuseme, acha wakuseme tu. Nahama, mimi nahama kwenye kanisa wanasema sana. Wapi hawatakusema? Wapi? Yaani kule ni shangazi zao, shangazi zako tu wanakusema. Yaani kaka na dada mliozaliwa pamoja hampendani.
Wewe unapendwa na mtu ambaye hata hakujui, hata lugha na kabila tofauti. Eti mimi naenda mahala fulani, naenda mahala fulani kule, kule hawasemaji, hawasemi kwa sababu hawajakujua. Kaa hapo ujulikane. Utaanza. Nasema afadhali kule sema alikuwa angalau kidogo. Hapa usikimbie kusemwa. Bwana Yesu asifiwe. Pambana, kama ukiona unasemwa ujue kuna kitu Mungu ameweka ndani yako, anakuonea wivu. Waambie hivi, niko hapa ili muumie zaidi. Yaani mnanioponewa mnaumia zaidi na mimi nafurahi. Haleluya. Sasa unataka waumie, waumie. Mtu akiweza ajinyonge. Sawa sawa. Na kutengenezea defense, yani kitu ambacho kitakuguide wewe kwenye maisha yako. Alafu unakuwa salama tu siku zote. Watakusema leo watakuacha. Lakini ukianza kuwa attention kwao, ndio wataenda kukusema zaidi. Watakuja mpaka hata wasemaji wengine wa pembeni wa kusema. Mwambie kaleteni lori zima. Liwekeni hapo, liwe linanisema. Ila tu kama unatumia hilizi, ndio nimesema sikutaki.
Amen.
Usije ukasema oh, mbona amesema wahilizi hawataki, kwa hiyo mbona amesema ingine, basi mimi ngoja nitajibana bana. Ah, hilizi hapana. Hilizi hapana. Hebu turudie tena kusoma hilo andiko lote kwa pamoja. Mbili, weka Biblia Tusome tena hilo andiko lote sasa. Alafu baadaye nikuelezee. Nivumilie kidogo kwa sababu ndio muda huu. Leo ni siku ya Bwana, si ndio?
Amina.
Kwa hiyo kama ni siku ya Bwana, mpe Bwana. Kwa hiyo usipangie vitu vyako. Hebu tusome tena 2, 3.
Lakini nasema ya kuwa mrithi wakati wote.
Turudie tena 2, 3. Lakini nasema ya kuwa mrithi wakati wowote awapo mtoto hana tofauti na mtumwa, ingawa ni bwana wa yote. Mstari wa pili, 2, 3. Bali yuko chini ya mawakili na watunzaji hata wakati uliokwisha kuamriwa na nani? Kwa hiyo age inaweza kukuzuia kuto kupata vitu fulani. Tuko sawa sawa? Kwa hiyo inawezekana wewe hujapata uponyaji, sio kwa sababu hakuna nguvu za Mungu. Kwa hiyo kabla hujahama kanisa kwa sababu ya kuto kupata uponyaji, jiangalie umekuwa ile age ya kupata ulishaifikia. Kama hujaifikia, achana mambo ya uponyaji, tafuta kukua. Inawezekana uko hapa ili ukue age, yani ukue kiroho. Kuna wengine mko hapa, mko na safari zenu, lakini Mungu ameweka kwenye kituo hapa ili ukuzwe kiroho. Inawezekana kabisa ukuzwe kiroho ili safari yako unapokwenda kule ukafanikiwe. Utakapoenda kabla hujakuwa kiroho, utakuwa mtalii wa makanisa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hebu tuangalie mambo kadha wa kadha, hatua za ukuaji. Tumeona kwenye kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 12 hadi 14, tumeona kumetajwa watoto, kumetajwa wababa na kumetajwa vijana. Lakini utaona watoto wamerudiwa mara mbili, wa baba wamerudiwa mara mbili na vijana wamerudiwa mara mbili. Sasa hizo ni stage. Hizo ni stage za ukuaji au hatua za ukuaji. Hebu sema hatua za ukuaji.
Hatua za ukuaji.
Kila kiumbe chochote kinahitaji ukuaji, kinakuwa. Kiumbe chochote kile huwa kinakuwa. Tuanze na hatua ya kwanza, hatua ya utoto. Hatua ya utoto, turudi sasa kwenye kitabu kile cha waraka wa kwanza wa Yohana. Hatua ya utoto au stage ya utoto ina vipindi viwili. Ina vipindi viwili. Hatua ya utoto ina vipindi viwili. Ina vipindi viwili. Nirudie tena kusoma mstari wa 12. Nawaandikia ninyi watoto wadogo kwa sababu mmesamehewa dhambi. Hilo neno watoto wadogo mmesamehewa dhambi, maana yake mmezaliwa mara ya pili. Ni mtu mzima mwenye akili zake timamu, hajaokoka akaokoka. Biblia inamuita mtoto ambaye amesamehewa dhambi. Na mtoto kwa mujibu wa waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 mstari wa 2, Biblia inasema watoto wachanga, watoto wadogo mliozaliwa sasa, Yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa. Kwa hiyo stage ya kwanza ni kipindi cha kusamehewa dhambi na kuanza kupewa maziwa, neno la Mungu ambalo halijagoshiwa. Unaanza kujifunza maneno ya kwanza ya msingi, maneno ya wokovu. Unaanza kupakia vitu ndani yako. Kwa hiyo ni mtoto. Sasa ukisoma ule mstari wa 13, kuna kipengele kinasema hivi: nimewaandikia ninyi watoto kwa sababu mmemjua Baba. Sasa kuna eji ya kuanza kujifunza neno la Kristo. Ndiyo yale Mungu Yesu anawaambia ninyi neno la Mungu likikaa ndani yenu mtakuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Maana yake wanaanza kupata, mtaifahamu kweli. Maana yake mtaanza kuwa kutofautisha. Kwa hiyo kwenye eji ya utoto namba 2 itakuja eji ya kuanza kumtambua Baba, kumjua Baba. Unamwona kama Rahati, namtolea mfano kwa sababu ni mwanangu. Nikimtolea mfano mtoto mwingine hapa tutagombana. Unamwona kwa mfano Rahati mwanangu pale ameshatoka kwenye eji ya utoto wa stage 1, ameingia kwenye utoto stage 2, anamtambua baba, anamtambua mama, anajua kuvitofautisha, anakujua. Akamwambia huyu ni baba yako, asema Mungu, huyu sio baba yangu wewe. Sio baba yangu huyu, baba yangu mimi ameenda kanisani. Yaani huwezi kumtisha, huwezi kumdanganya. Kwa nini? Kwa sababu alishavuka kwenye eji ya utoto namba 1 ya kunyonya, kunywa maziwa. Kwa hiyo kuna maziwa alishayapata. Pia vile vile kwa mtoto wa kiroho anasema anajua kwamba shetani ni nani na Jehova ni nani. Lakini kipindi hicho hicho cha utoto wa stage 2 kinaitwa kipindi cha ujinga. Anamjua baba lakini ana yale mawenge, hajui kutumia neno la haki vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Namba 2 ni eji ya ujana, nayo ina stage 2. Eji ya ujana nayo ina stage 2, ina hatua 2. Hatua ya kwanza, anauelewa na anaweza kujisimamia mwenyewe, lakini hana uelewa wa kutosha wa kiroho. Ila anauelewa, anaweza kujisimamia mwenyewe. Ni kijana, unaweza kumtuma sokoni, unaweza kumtuma hapa. Anaweza kuelewa kuvuka barabara, akajua hapa niangalie kushoto na kulia ndio nivuke barabara. Lakini bado kiroho hana ule uimara wa kiroho. Kwa hiyo kuna mambo hawezi kupambana nayo kwa sababu ni kijana wa stage, ni kama unavyosema pre-form 1. Ni form 1 lakini bado ana ule 7. Wangapi wamesoma zile shule za Kayumba zile? Zile shule za Kayumba ukiingia tu kule wewe form wanaitwa njuka. Wewe njuka njoo hapa. Alafu wanaotesa mara nyingi wanakuwa ni form 2. Eti wanakaribisha eti mgeni, anamuonyesha mazingira ya shule. Kuna wakati kwa form 1 kuna mwanafunzi mwenzetu wa Njuka form 1 akakutishwa kwenye kona moja na vijana fulani wa form 2, wakampa kiatu. Kiatu kinanuka kweli. Mtu yani form 2 kavua kiatu chake. Alafu anaambia mpigie simu mzazi wako. Yaani chukua kile kiatu alafu huku kwenye nani huku kwa kuingizia mguu, eti weke hapa kwenye pua, afu unasema hello baba, naomba uniletee matumizi. Afu kataa uone unapigwa mitama. Ndio shetani yuko hivyo sasa. Kwenye age hiyo sasa ndio anakuchezea hivyo. Anakupiga piga dandani ili anakukomaza. Shetani wakati mwingine ni mjumbe wa Mungu.
Anakukomaza ili kwamba, yaani Mungu anamruhusu akukomaze. Mungu anaruhusu yale akukomaze ili usiwe mtoto jinga jinga. Uwe mtoto haswa yani. Yaani Mungu akaangalia akasema, wow, hili ndio toto sasa ambalo nilikuwa nalitaka. Yaani huyu ndio mtoto ambao nilikuwa namtaka huyu. Ndio mtoto. So unavuka vuka, unarukaruka tu, unakimbia kimbia, mvivu kanisani hauji, usome Biblia usome, yani uko yupo tu. Baadaye unakuja kuwa kwenye age ya ujana, unakuwa watu wanakuwa kijana huyu. Muone kama bado mvulana. Hivi unajua kuna mwanaume na mvulana? Hivi unajua? Kuna mtu anaweza kuwa mwanaume ana familia lakini bado ni mvulana. Na ana watoto kabisa na familia lakini bado ni mvulana. Nakuja kufundisha siku moja maana yake ni nini? Kwa kuna baba wengine ndio maana ushangae kuona baba mwingine anambaka mwanae wa kumzaa. Sio mwanaume wala sio baba, sio baba, wewe ni mvulana. Bado ana tabia za kitoto za kishamba. Kama uko hapa tutakunyonyoa manyoya wewe. Bwana Yesu asifiwe. Sio umecheka ingalau kidogo. Nafikiri kituo cha polisi umenuna hivyo. Kwani umeiba cha mtu? Au kuna mtu anakudai? Hapa hatudaiani hapa. Au mdeni naye anasali hapa. Ni shida kama mdeni anasali hapa kanisani siji tena. Umeona mdeni wangu naye amehamia kanisa la Injili leo badilisha. Wewe nitafute mara pengine hapana. Ukiona unadaiwa afu mdeni wako amekuja hapa, njoo nong'oneza, hapo nitaongea na mdeni wako. Ambia baba usinitishe tishe wewe nani wangu bwana. Mwache ajifunze kwanza. Atakulipa deni yako. Sio na wasiwasi. Kwa hiyo stage hiyo ya kwanza inaitwa hiyo stage sasa ya ujana huwa inaitwa foolish age. Yaani kipindi cha ujinga wa kitoto bado. Yaani kuna ule utoto ambao umetoka nao kule, ule udarasa la saba umetoka nao kule, kwa umeingia nao pale sasa ingawa unachangamshwa changamshwa ili uwe wa sekondari. Uwe wa kidato cha kwanza sasa. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake sasa hapo ndipo unapojitenga, unapotenga vijana. Maana yake ujana unaanza kujitenga na dunia inaweza kukukamata tena au kukufuata. Namba mbili, age ya ujana ni kipindi cha kuweka nguvu za rohoni, mwilini na za mwilini na neno la Mungu ili kushinda hila za shetani. Kwa hiyo kipindi cha stage ya pili ya ujana ni kipindi ambacho mtu anaanza kutafuta mambo ya kiroho sasa. Anaanza kujiimarisha kiroho. Neno la Mungu, anatafuta nguvu za Mungu. Unamkuta mtu ni muombaji, anampenda Mungu. Yani ndio age ambayo sasa ameshaanza kuchangamka. Lakini ndio hapo hapo kwenye mwili sasa ni eneo ambalo vijana wakuta wamechangamka, yani ukiwakuta na vijana wenzao kwenye mtandao, mara kwenye mpira, mara kwenye movie, mara kule, yani unaona amechangamka, yani ndio pale sasa ambaye unamwona kabisa na hata sauti unamkuta anakupiga kibwesi, wewe bahati mbaya wewe mzazi mwili wako mdogo mdogo, alafu kidogo yeye amejaliwa anakupiga kibesi. Akamwambia mama bwana tusinani, mama bwana hebu achana naye mama bwana, mama nini bwana, bibi mkubwa bwana, hebu tulia kwanza bibi mkubwa wewe. Unaona ni kijana huyo sasa ambaye ameshafikia pale sasa. Kwa hiyo tayari kuna vitu ambavyo vinaanza kumvuta kwa kasi. Kwa hiyo asipojielekeza kwa Jehova, dunia inamkamata. Sasa hiyo age ya stage 2 ya ujana ndiyo age mbaya kuliko zote. Ndiyo mtu anakuwa na boyfriend pale, mtu anakuwa na girlfriend pale. Ndio unamkuta mtu sasa nikawa anabadilisha. Unamkuta mtoto akiwa nyumbani anavaa gauni refu, ila akienda shule kwenye mkoba wake anaweka skirt tight na kitopu. Wewe unasema mwanangu ameenda shule. Nyumbani akiwa nyumbani anavaa vizuri, akitoka pale anavaa jinsi yake nusu mlegezo. Utamkuta mtana na washikaji zake. Oya mshikaji. Vipi mshikaji, umekwaje? Ah, mshikaji dingi anazingua. Dingi anazingua, dingi anazingua. Ndio ni kijana. Yaani ameiva, yuko hot cake. Shetani anamuonea tamaa, anamvuta, anamswalo, anammeza. Sasa hapo kama kanisa lisipojua Namna ya kushughulika na vijana wa namna hiyo, na iko hekima ya kushughulika nayo. Ukishughulika nao vibaya watachukia kanisa. Anachukia kanisa. Kuna vitu anavitaka vione kanisani. Kuna vitu ambavyo anavitaka akopi kanisani. Asipoviona ana haji kanisani. Utachapa, utaongea wewe, mwanangu jamani, kanisani mwana baba, mama nimechoka, unajua nilikuwa niko shule, niko weekend na najifuria. Najifuria nyumbani kwangu wewe. Nyumbani kwangu hapa zipo sheria. Unajua mama, unajua baba, unajua mimi na miaka 10. Sikiliza, miaka mpaka uoe, ukishaoa una mji wako ndio hapo sikufuati. Acha mambo ya serikali. Tunabanana pale pale. Na fimbo zitachapana. Yaani kama huendi vile inavyotakikana. Biblia inasema usimnyime mtoto mapigo. Maana utamchapa kwa fimbo, utatoa ujinga ulio ndani ya moyo wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hiyo ni eji mbaya sana. Zaburi 119 mstari wa 9. Zaburi 119 mstari wa 9. Biblia inasema Zaburi 110, namalizia tu, usio na wasiwasi. Naona kuna watu wanaanza kupunguza namba hapa. Tawajua tu wavivu. Hata darasani huwa watuliagi hao. Wanachomoka chomoka ovyo. Lakini wewe tulia ili kwamba upate vitu, upate dozi kamili. Zaburi 119 mstari wa 9, jinsi gani kijana aisafishe njia yake kwa kutii na kulifuata neno lako. Ndio kipindi ambacho sasa Daudi kama kijana alikuwa anamtii Mungu na kulifuata neno la Mungu ili aisafishe njia yake. Maana kuna mahala anaelekea, na kama kuna mahala unaelekea kwenye eji ya ujana, njia yako imejaa misitu, njia yako imejaa mawe, kwa sababu kuna vishawishi vingi, kuna mambo mengi wanatokea. Utakutana hiki, utakutana fashion hizi, ujana, usasa huu na hivi. Kwa hiyo njia yako haieleweki na yumba yumba hivi. Kwa hiyo lazima neno la Mungu lisafishe njia yako. Kwa hiyo unapoanza kuwekeza neno la Mungu sasa, unaanza kuisafisha njia yako, unaanza kuiona njia, mawimbi yanaanza kuondoka. Kwa nini? Kwa sababu neno la Mungu linatengeneza kila kitu, na utii unaanza kujengwa kwa Mungu. Ndio kipindi cha kujenga utii kwa Mungu. Ukimwona kijana sio mtii, unamweka wewe kaa hapa, amerukia hapa. Ukimwangalia una tisa alichosema, aisee, laiti angelijua huyu. Ila yeye anaona kwake mnanibanabana bwana, mnanibanabana tu, mimi na nani yangu. Sisi hatukubani bani. Bwana Yesu asifiwe. Hatukubani bani, tutakusaidia kesho yako. Hamna mtu anayekubana, nani akubana? Mimi na maisha yangu nakubana kwa sababu mimi ni ya kwangu yani. Lakini ukipata neema kama mimi nikikushauri kwambia hicho acha, usifanye hivyo. Maliza kwanza hiki baadaye ufuate hiki. Mimi sikubani na kusaidia wewe. Kwa sababu mimi nina ya kwangu. Huwa niache ya kwangu nikufuate wewe. Ya kwangu mimi siyamalize, ila nakusaidia wewe kwa sababu kesho yako iwe nzuri, uwe na CV nzuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hebu sema amen.
Amen.
Hebu angalia Mithali sura ya kwanza. Namalizia. Kwa hiyo usichoke sana. Namalizia kwa sababu nikitoka hapa sitarudi tena. Huwezi kusema eti nitakuja kufundisha tena siku nyingine. Nikitoka hapa nimetoka, rafiki yangu. Na mambo mengi. Kwa hiyo yale yanayowezekana yote nayatoa, alafu nitafuta mengine. Mithali sura ya kwanza mstari wa 4 mstari wa 10. Sura ya kwanza mstari wa 4 alafu na mstari wa 10. Anasema hivi: kuwapa wajinga, kuwapa wajinga welevu na vijana maarifa na tahadhari. Kwa hiyo kumbe kwenye eji ya ujana ni mahala ambapo mtu anapewa maarifa, anapewa uelevu, anaelevuka, anapewa maarifa, anapewa tahadhari ya kule anakokwenda. Kuna msemo unasema hivi, fainali, fainali, fainali. Maana yake ujana wake akicheza cheza kule uzeeni kule, utamkuta kila saa tu anasumbua watoto.
Kwa nini? Alipokuwa kijana hajawekeza kwa Bwana. Wekeza kwa Bwana. Ukiwekeza kwa Bwana, hata kama watu wakikusahau, Bwana atakutunza mpaka mwisho. Daudi anasema tangu ni kijana sasa ni mzee, sijamuona mwenye haki wa Bwana ameachwa. Ukiwa mwenye haki wa Bwana hutaachwa, hutakosa mtu akupa 10,000, 20,000. Mtumishi wa Bwana mzee, pata hii ngalau ukaende ule ule ngalau. Wenzako ndio tunaishi hivyo, tunaishi kwa neema ya Bwana. Kwa sababu kule tumeacha alama. Kuna mahala tumepita, tumechonga njia, tumetengeneza msaada, tumetajirisha wengi, tumewafanya wagonjwa wakapona, wasioweza wakaweza. Kwa hiyo tukikutana kwenye siku za usoni hivi, sasa mchungaji Adriano aisee, ulikuwa wapi? Nimekutafuta sasa siku nyingi. Anaingia anatoa pochi pale, afu anatoa vitu kadha wa kadha. Na mtumishi wa Bwana basi angalau hii kanani, anambia Mungu akubariki mtumishi wa Bwana, kula. Hiyo nakula mimi sikupi wewe. Kwa hiyo lazima uwekeze. Kuwekeza baadaye Mungu anakutunza. Mungu anakutunza. Utashangaa mahala ambapo mtu anaibuka anakupa kiwanja. Anaibuka mahala mtu anakupa nyumba, anakupa gari. Maana kuna umewekeza. Wekeza kwa watu. Kama kuna mahala pa kuwekeza pazuri ni kwa watu. Penda watu, kaa na watu vizuri, wasaidie watu, ongea na watu vizuri, usigombane na watu, usione watu ni wakuja, wewe ni wa kisasa. Hata kama umesoma, achana usomi wako, kwa sababu usomi haujai kutengeneza pesa. Lakini kuna watu wana pesa na hawajasoma. Wewe una elimu lakini huna pesa. Utakutana na mtu ambaye ana pesa lakini uliwahi kumsaidia zamani, anakuwa sababu ya wewe kukusaidia kupiga hatua. Haleluya. Useme amen, hata amen useme. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kipindi ndicho kipindi cha kushawishika hichi cha ujana, na ndio maana lazima kwanza kuwekeza. Mwambie mwenzako wekeza. Bwana Yesu asifiwe. Namba 3 na ya mwisho ni hatua ya ukomavu wa kiroho. Unamjua yeye aliye tangu mwanzo. Yaani hatua ya ukomavu. Ukishafika hapo kwenye hatua hiyo sasa, ndio ile hatua sio ya kubebwa na upepo wa elimu nyingi duniani. Ukisikia elimu hii unaichagua, ukisikia kuna mtu mimi nikimsikiliza tu akiongea nishajua. Yaani photocopy inatoka. Yaani kama kuna yaani kuna inaitwa nini ile ya kuchapisha, ya kutoa copy. Inaitwa nini ile? Photocopy. Yaani nikikusikiliza tu hivi photocopy yangu inatoa picha. Ah, kumbe ni huyu. Nachana naweka kule, sema huyu Aisha zake. Maana yake nini? Kuna age ukifika mtu hakutishi tena. Hata kama alikuwa na mapembe marefu hivi. Kwa nini? Kwa sababu unamjua Baba. Ni kipindi ambacho unamjua yeye aliye tangu mwanzo. Yaani haumjui tu katika mwili, haumjui tu kwa sababu amekuja.